AyoTV na millardayo.com, ambapo kila siku asubuhi nakuletea uchambuzi wa magazeti, na ikiwa leo ni siku ya tarehe 28 mwezi wa 12 2016, karibu sana upate kuzijua kubwa zote ambazo zimeandikwa kwenye magazeti ya Tanzania kwa siku ya leo. Jina langu naitwa Alice Tupa. Gazeti la Habari Leo kwa siku ya leo ndilo linalotufungulia uchambuzi wa magazeti, ambapo katika ukurasa wa mbele kuna habari inayosema nyoka wa maajabu afa na mtu wake. Habari hii inapatikana kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi inasema duniani kuna mambo, ndivyo unavyoweza kusema kutokana na mkazi wa mtaa wa Mateka manispaa Songea Dennis Komba mwenye umri wa miaka 26 kufa baada ya nyoka wake aliyekuwa amembeba kwenye mfuko wa jaketi kuuawa na wananchi. Komba alifariki dunia katika hospitali ya rufaa Songea mkoa wa Ruvuma Haomso, ambapo alilazwa baada ya watu wenye hasira kumuua kwa mawe na fimbo nyoka wake huyo. Mashuhuda anaeleza kuwa kabla wananchi kumuua nyoka huyo, Komba aliwasihi wasifanye hivyo kwa kuwa wakimuua na yeye angekufa, lakini ombi lake hilo halikusikilizwa. Kwa mujibu wa mashuhuda tukio hilo, siku ya tukio Komba alikodi pikipiki ya Kasiani Haule mwenye umri wa miaka 24 ambaye ni mkazi wa Mpitimbi yenye namba ya usajili MC 724 AKB ili apelekwe nyumbani kwake mtaa wa Mateka. Akisimulia tukio hilo alisema alipofika katika eneo la benki ya Posta ya zamani barabara kuu ya Sokoine, dereva wa pikipiki alihisi kuna kitu kinamtekenya na kumgonga gonga kwa nyuma, ndipo alipogeuka nyuma na kumwona abiria wake amebeba nyoka mkubwa huku amesimamisha kichwa. Haule alisema baada ya kumwona nyoka huyo aliruka kutoka kwenye pikipiki na kuanguka pembeni mwa barabara, na abiria wake alimwacha yule nyoka ambaye alikimbia kwenye karavati la maji. Aliongeza kuwa ndipo alipopiga kelele za kuomba msaada na kundi la vijana waendesha pikipiki wenzake walipofika eneo hilo la tukio kwa lengo la kumsaidia mwenzao juu ya maswahiba aliyompata hadi kumfanya apige kelele. Alisema kabla vijana hao hawajafanya jambo lolote, Komba aliwaomba vijana hao na watu wengine waliofika katika eneo hilo asimpige nyoka wake, kwani iwapo atampiga na kufa yeye pia atapoteza maisha. Kutokana na maneno hayo, Haule alimtoa nyoka huyo ndani ya karavati kwa kushirikiana na vijana wenzake na walianza kumpiga nyoka huyo hadi kufa. Na alisema wakati wanampiga nyoka huyo, Komba ambaye ndiye alikuwa mmiliki wa nyoka huyo naye alianza kulegea kisha akaanguka chini huku akitokwa na mapovu mdomoni na puani. Habari zinasema kuwa baada ya Komba kuanguka alikimbizwa hospitali kwa ajili ya kupatiwa matibabu. Hata hivyo, juhudi za madaktari na wauguzi wa hospitali za kuokoa maisha yake zilishindikana kwani Komba alifariki. Kamanda wa polisi wa mkoa wa Ruvuma Zuberi Mombeji amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kuongeza kuwa mwili wa marehemu haukuwa na jeraha lolote na umehifadhiwa katika chumba cha kuhifadhia maiti katika hospitali ya rufaa ya Songea. Alisema nyoka aliyeuawa na wananchi amechukuliwa na idara ya maliasili na uchunguzi zaidi ya tukio hilo unaendelea ili kubaini kiini cha tukio hilo la kuuawa kwa nyoka na kisha mmiliki wake naye kufa. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa ndani zaidi katika ukurasa huu wa pili wa gazeti la Habari Leo. Lakini tukiziangalia habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Habari Leo zinasema hatutavumilia waliofaulu la saba kukaa nyumbani, asema Majaliwa. Lakini pia polisi waamwagwa Kilosa kukomesha mauaji. Na kuna habari nyingine zinazosema sakata la mtoto wa miaka 12 aliyekufa wakati akiogelea katika bwawa la Mount Meru mjini Arusha limechukua sura mpya. Ni habari hiyo ambayo inaendelea kwa undani zaidi katika ukurasa wa tatu wa gazeti hili la Habari Leo. Serikali inazikumbusha taasisi zote zenye leseni za mawasiliano zilizotolewa kujisajili soko la hisa na dhamana. Ni habari hiyo nyingine ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4. Lakini pia kuna habari ya michezo inayosema mabingwa utetezi wa ligi kuu bara Yanga leo watakuwa kwenye uwanja wa Uhuru kuikaribisha Ndanda FC. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Habari Leo. Lakini tukiliangalia gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa siku ya leo, katika ukurasa kwa mbele kuna habari inayosema majalada kesi 230 kutikisa vigogo, TAKUKURU yafichua ilivyoanasa wengi elimu halmashauri afya. Ni habari hiyo ambayo inaendelea kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi inasema wakati uchunguzi mkali ukiendelea kuhusiana na tuhuma mbalimbali za ulaji wa fedha za umma uliofanikishwa na baadhi ya watumishi wasio waaminifu, imebainika kuwa majalada zaidi ya 200 ya kesi za vigogo wanaohusishwa na ubadhirifu kupitia mishahara hewa yamekamilika na baadhi yameanza kufikishwa mahakamani. Uchunguzi wa Nipashe kuhusiana na suala hilo umebaini kuwa majalada hayo yameandaliwa baada ya kukamilika kwa uchunguzi wa kina unaofanywa na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU.
Awali chanzo kimoja kiliambia Nipashe kuwa wahusika wote walioshiriki kufanikisha dili ya ulaji wa fedha za umma kupitia orodha bandia ya watumishi wa umma hawatasalimika bali watafikishwa kotini kukabiliana na kesi nzito zinazohusiana na vitendo hivyo. Katika ufuatiliaji wa suala hilo, TAKUKURU hatimaye Nipashe ilithibitishwa kuwa ni kweli majalada 230 yanafanyiwa kazi na watuhumiwa 839 ndio wanaohusishwa nayo, hivyo ikimaanisha kuwa baadhi ya majalada yanahusisha watuhumiwa zaidi ya mmoja. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa pili wa gazeti la Nipashe. Lakini pia tukiangalia habari nyingine katika ukurasa wa tatu wa gazeti hili kuna habari inasema Majaliwa sasa kuibana bodi ya malipo ya korosho. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi inasema Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema atamwita mkurugenzi wa bodi ya korosho Hassani Jarufo ili aeleze kwa nini wakulima zao hilo wanacheleweshewa malipo yao kinyume cha maagizo ya serikali. Lakini tukiziangalia habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Nipashe zinasema mikasa ya ua wanne Christmas, yumo mke anayedaiwa kuuawa na mume mwingine ajimaliza sebuleni. Ni habari hiyo ambayo inapatikana kwa undani zaidi katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili la Nipashe. Lakini pia kuna habari inasema vifo watoto bosi TAKUKURU, ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili. Lakini pia kuna habari inasema Lema kotini tena. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Nipashe, na habari hizi unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Na tukiliangalia gazeti la Jambo Leo pia kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema wapinzani walia na mambo manne wadai hawatayasahau katika historia ya mwaka 2016, wakwaza kuzuia mikutano na maandamano. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Jambo Leo linasema vyama vya upinzani nchini vimetaja mambo makubwa manne ambayo havitasahau mwaka huu unaelekea mwisho, akisema alikuwa kikwazo na mwiba kwa upande wao. Wapinzani hao wanaunda umoja wa katiba na nchi UKAWA walimtaja Rais John Magufuli kuwa mhusika wa wao kukumbwa na hali hiyo kwa kuidhinisha mambo hayo. Wakizungumza kwa nyakati tofauti na Jambo Leo, viongozi wa Chadema, NCCR Mageuzi na NLD walitaja kuzuiwa kufanya mikutano ya hadhara, maandamano na kutishwa na kuwekwa ndani kuwa viliwabana kisiasa licha ya kuwa ni haki yao kikatiba. Naibu Katibu Mkuu wa Chadema Salimu Mwalimu alisema jambo ambalo hawatalisahau na lilowashitua ni kauli ya Rais Magufuli kupiga marufuku shughuli za kisiasa za kufanya mikutano ya hadhara na maandamano. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa 4 wa gazeti la Jambo Leo. Tukiangalia habari nyingine nasema aliyechomwa mkuki kinywani azungumza. Na habari hii pia tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili nasema hali ya majeruhi Agustino Mtitu aliyechomwa mkuki kinywani na wafugaji kwenye vurugu za wakulima na wafugaji kijijini Dodoma Isanga Kilosa imeanza kuimarika kwani sasa anazungumza. Daktari wa hospitali ya mkoa Morogoro alikolazwa majeruhi huyo Dr. Frank Yakobo alisema jana kwamba Mtitu anaendelea vizuri na afya yake inazidi kuimarika chini ya uangalizi wa madaktari maalum. Dr. Jacobo alisema sehemu ya jeraha la mkuki inaendelea kuziba baada ya kushonwa na kupewa matibabu stahiki. Na akizungumzia hali yake, Mtitu alishukuru kwa huduma anayopata hospitalini hapo, akieleza kuwa alifikishwa hapo ajitambui, lakini baada ya matibabu ameanza hata kuzungumza. Naiomba serikali kuliangalia suala la vurugu za wakulima na wafugaji, kwani si mara ya kwanza kutokea katika eneo letu, lakini hakuna hatua stahiki za kudhibiti hali hiyo na kuchangia kupotea kwa amani, alisema Mtitu. Alisema wafugaji waende kwenye maeneo yao na kufuata sheria za nchi, nasi wakulima tuendelee na kazi zetu bila kuchokozwa. Alidai kuwa tukio kama hilo linapotokea, wafugaji kujisifu kuwa na fedha nyingi kiasi kwamba hawezi kuchukuliwa hatua yoyote kisheria. Ni habari hiyo ambayo inapatikana katika ukurasa huu wa 4 wa gazeti la Jambo Leo, na habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi. Lakini tukiziangalia habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Jambo Leo zinasema wazee wasema wanaompinga JPM wanapoteza muda. Ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa 5. Lakini pia kuna habari inasema Sharifu amwombea JPM dua maalum, waumini wamwibia askofu nyama ya wageni. Ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 23. Lakini pia kuna habari ya michezo inayosema Yanga yasaka kisasi kwa Ndanda leo uwanja wa Uhuru. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika gazeti la Jambo Leo, na habari hizi unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili. Tukiliangalia gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema Lissu Lema vinara wa kukamatwa 2016.
Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti linasema mbunge wa Arusha mjini Godbless Lema na wa Singida Mashariki Tundu Lissu wanamaliza mwaka 2016 wakiongoza orodha ya wanasiasa waliokamatwa mara nyingi na jeshi la polisi kwa mwaka 2016 unaoisha Jumamosi. Wabunge hawa wawili kutoka Chadema pia wamefunguliwa kesi tofauti, hasa kosa la uchochezi ambazo ziko mahakamani, huku Lema akimalizia mwaka mahabusu baada ya sarakasi za kisheria kufanya asipate dhamana kwa wakati muafaka. Hayo yote yametokea katika mwaka ambao wanasiasa watakumbuka kutokana na kukamatwa mara kwa mara kwa makosa tofauti, wengi kwa kujaribu kupanga au kufanya mikutano ya hadhara au ndani ambayo ilizuiwa na jeshi la polisi baada ya Rais John Magufuli kusema kuwa siasa za majukwaani zitafanywa mwaka 2020 wakati wa uchaguzi mkuu ujao. Ni habari hiyo ambayo imeandikwa kwa kirefu zaidi katika ukurasa huu wa 4 wa gazeti la Mwananchi, lakini habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi. Habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwananchi zinasema watu 11 wafariki Christmas. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 5. Lakini pia kuna habari inayosema waliofukuzwa BOT waidai shilingi bilioni 3.5. Ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa 5 pia wa gazeti hili la Mwananchi. Habari nyingine zinasema askofu awapa 5 waliokwenda Moshi kuhesabiwa, mamia washiriki maziko ya Mpoki Bukuku Dodoma. Lakini pia kuna habari inasema Chadema kunguruma kaskazini leo, jalada kesi ya ndama mtoto wa ng'ombe utata. Ni habari hizo zote ambazo zinapatikana katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Mwananchi, na habari hizi unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Mwananchi. Gazeti la Mtanzania Afrika Kinifu kwa siku ya leo, katika ukurasa wa mbele kuna habari inayosema Ridhiwani Kikwete ainyoshia kidole serikali ya JPM, na habari hii pia tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili linasema mbunge wa Chalinze Ridhiwani Kikwete CCM amenyoshia kidole serikali na kuitaka kuja na majibu ya kuridhisha ya namna kukomesha migogoro ya ardhi nchini. Kutokana na hali hiyo, amesema licha ya kuishauri serikali kila mara bungeni, lakini bado waziri mwenye dhamana ameshindwa kuyatekeleza, hali inayochangia kuongezeka kwa migogoro ambayo imekuwa ikileta maafa kwa taifa. Kauli hiyo ya Ridhiwani imekuja siku mbili baada ya kutokea mapigano baina ya wakulima na wafugaji, ambapo mkulima Agustino Mtuti alipigwa mshale mdomoni na kutokea shingoni. Akizungumza na Mtanzania jijini Dar es Salaam jana, Ridhiwani alisema mara nyingi wabunge wamekuwa wakitoa maoni yao juu ya nini kifanyike ili kupungua tatizo hilo, lakini waziri mwenye dhamana ameshindwa kutekeleza jambo ambalo limechangia kuongezeka kwa migogoro hiyo ambayo sasa inaanza kuleta maafa kwa taifa. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa 4 wa gazeti la Mtanzania. Habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mtanzania zinasema auawa akigombea soda. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa 4. Lakini pia kiongozi wa walinzi CUF Zanzibar afukuzwa, Bukuku azikwa Dodoma, mbunge Nyalandu amlilia. Lakini pia Jose Mourinho asema jiji la Manchester liko poa. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa ndani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Mtanzania. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, kwa siku ya leo tukiliangalia katika ukurasa wa mbele kuna habari inayosema malipo ya korosho, Majaliwa awasha moto, ataka jibu, ashangazwa wakulima kucheleweshewa malipo yao. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa ndani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Habari nyingine inasema Korea toa dola 50,000 kwa athirika Kagera. Ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili. Lakini pia kuna habari inasema auawa katika ugomvi wa soda, mwenye soda mchoma kisu, wote wafanyakazi wa ZZ. Ni habari hiyo ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Habari nyingine zinasema ACT kuzindua kampeni Disemba 31 bara Zanzibar, mlinzi kampuni ya kifaru ajeruhi mwanafunzi kwa risasi kichwani. Lakini pia kuna habari inasema Faridi Musa, kila kitu kipo sawa. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Majira, na habari hizo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tukimalizia na gazeti la Uhuru ukweli daima kwa siku leo, katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema Majaliwa kumweka kitimoto kigogo. Ni habari ambayo inaendelea kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4. Amuua mwenzake wakigombea soda ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4. Lakini pia kuna habari inasema hatuna taarifa kukamatwa kwa makachero wetu Malawi, na pia kuna habari ya michezo inasema Ngoma apewa mikoba Yanga, na zote ni habari hizo ambazo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Uhuru.
Tukiingia katika magazeti ya udaku kwa siku ya leo, tuna gazeti la Risasi pamoja na gazeti la Sani, ambapo gazeti la Risasi kama mnavyoliona katika ukurasa wa mbele kuna habari tu nyingi za udaku, lakini pia katika ukurasa wa nyuma kuna habari tu nyingi, na habari hizi zote unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Risasi. Gazeti la Sani vile vile katika ukurasa wa mbele kama mnavyoliona gazeti hili kuna habari tu nyingi za udaku, lakini pia katika ukurasa wa nyuma kuna habari tu nyingi, na habari hizi zote unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika ukurasa za ndani mwa gazeti hili la Sani. Na tukiingia katika magazeti ya michezo kwa siku ya leo, tuna gazeti la Champion pamoja na gazeti la Bingwa, ambapo gazeti la Champion katika ukurasa wa mbele kuna habari zinazosema ajibu atusua Misri, beki matata wa Yanga mfuata, mkataba Mkude wakabidhiwa kwa wakala. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Champion. Lakini habari nyingine mnasema mtaikoma Yanga leo, ni habari hiyo ambayo pia inaendelea kwa undani zaidi katika ukurasa wa ndani. Vincent Bossou aga atimkia Senegal, lakini pia kuna habari za kimataifa zinazosema Wenger mwagia sifa kibao Oliver Gerrard, Roma darasa kufanya show bure Karume leo. Na katika ukurasa wa nyuma gazeti la Champion kuna habari inasema Wenger amwagia misifa Gerrard, ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa kirefu zaidi katika ukurasa huu wa nyuma. Lakini pia Mourinho amkaribisha Ferguson, na pia kuna Mkhitaryan asema hili ni bao bora. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele na nyuma gazeti hili la Champion, na habari hizi unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tukimalizia na gazeti la Dimba limeandika Yanga leo itaua mtu, yaishukia Ndanda FC na hasira zote, mashine zote za rejeshwa dimbani, mashabiki wamtaka mkata umeme, na ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Dimba. Habari nyingine nasema inyeshe mvua liwake jua, Simba inawaza ubingwa tu, Umoja wajaza upepo wachezaji. Ni habari pia hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Bingwa. Rufaa Yanga ya tinga TFF ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili. Lakini pia kuna habari za kimataifa zisemazo imevuja, kumbe Babu Ferguson anampa Mourinho siri za ushindi Man U, kisa kocha Samatta amua kurejea Bongo. Ni habari hizo zote ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Dimba. Habari ambazo zinapatikana katika ukurasa wa nyuma gazeti la Dimba zinasema imevuja, kumbe Babu Ferguson anampa Mourinho siri za ushindi Man U. Ni habari hiyo ambayo imeandikwa kwa kirefu zaidi katika ukurasa huu wa nyuma gazeti la Dimba. Lakini habari nyingine inasema Conte achimba mkwara, asema tutapiga kila atakayekatiza mbele yetu, na pia kuna habari inasema bao la Gerrard laipa rekodi Arsenal England. Ni habari hizo zote ambazo zinapatikana katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Dimba. Na kwa siku ya leo gazeti la Dimba linatufungia uchambuzi wa magazeti kutoka hapa AyoTV na millardayo.com. Lakini kama kawaida, kwa habari zetu nyingi zaidi unaweza kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram na Twitter pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo. Lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo. Kupitia promotion ya Nogesha Upendo ya Vodacom unaweza kujishindia vifurushi mbalimbali pamoja na vifurushi vya internet. Lakini pia unaweza kuwa mmoja wa washindi 26 wa siku ambao wanajishindia shilingi 100,000 na washindi wa wiki 50 ambao wanajishindia milioni 1. Nogesha Upendo na Vodacom. Jina langu naitwa Alice Tupa.